Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, heri ya Pasaka, na nikualike basi tuanze kipindi chetu hiki kwa sala ambayo inatusaidia kuelewa na kuangaziwa na Roho Mtakatifu juu ya yale ambayo tunapaswa kuelewa katika imani yetu. Na ningependa basi tusali pamoja sekwensia ya Pasaka ambapo kiitikio chake kinapatikana katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto ile sura 5 aya 6 hadi ya 8. Kumbe basi tuanze kusali hii sekwensia kama ifuatavyo: kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka, tuile karamuye na tuimbe aleluya. Aliyejitoa sadaka ya Pasaka, Wakristo wamtolee sadaka ya sifa. Mwana kondoo amewakomboa kondoo, Kristo asiye na dhambi amewapatanisha na Baba watu wenye dhambi. Mauti na uzima vimeshindana ajabu, mkuu wa uzima aliyekufa atawala mzima. Utuambie Maria, uliona nini njiani? Niliona kaburi la Kristo mzima na utukufu wa yeye aliyefufuka. Mashahidi ni malaika, leso ya uso na mavazi. Kristo tumaini langu kafufuka, atawatangulia Galilea. Twajua Kristo amefufuka kweli katika wafu. Ewe mfalme mshindaji, utuhurumie. Amina, aleluya. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, baada ya kuanza kipindi au Pasaka kupitia zile siku tatu kuu za Pasaka inayotanguliwa na misa ya jioni ya karamu ya Bwana ya Alhamisi Kuu kama ufunguzi na utangulizi wa Pasaka ambayo ni Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu na mkesha wa Pasaka hadi Dominika ya Pasaka. Kwa matukio hayo matatu yanaunda tendo moja ambalo ni Pasaka linalobeba mateso, kifo na ufufuko. Ufufuko huu ndio ule utimilifu wa mateso na kifo, kwamba mateso na kifo vinapata maana kupitia ufufuko. Hivyo basi tunapoadhimisha Pasaka, manake tunaposema tumeadhimisha Pasaka, kimsingi na katika uhalisia wake na katika ukweli wake ni kwamba tumeadhimisha Pasaka kama nilivyoeleza katika tulivyokuwa tunafundishana juu ya Juma Kuu, tukaeleza Juma Kuu na zile siku tatu kuu za Pasaka, na natumaini tumezielewa vizuri. Inaanza lini zile siku tatu kuu za Pasaka na inaisha lini? Tuseme inaisha Dominika ya Pasaka ile jioni. Sasa hizo siku zote tatu kwa kweli zinaitwa Pasaka, ndio maana zinaitwa siku tatu kuu za Pasaka, kwa sababu ili uelewe Pasaka, manake kwa ufupi tu Pasaka ni mateso, kifo na ufufuko. Ufufuko kama utimilifu, kwa sababu usingekuwa na ufufuko, maana yake mengine yote haya yanakuwa hayana maana. Ndio maana Paulo anasema kama kuhubiri kwetu, kuzungumza kwetu, kupoteza muda kwetu, kama kunaonekana kuzunguka kwetu katika kuhubiri, kama mnasema Kristo hakufufuka, basi yote tunayoyafanya ni bure. Na Mtume Paulo anasema kwa kweli sisi inabidi tuwe watu wa kuhurumiwa sana na kuonewa huruma, kwa sababu tunapoteza muda kwa kitu ambacho hakina msingi wowote. Kumbe Kristo amefufuka. Paulo anasema limbuko lao waliolala. Sasa ningependa nikupitishe juu ya mtiririko wa kipindi cha Pasaka ili tuweze kuelewa kwamba baada ya Pasaka tunaanza sasa kipindi cha Pasaka, kwamba katika Dominika hiyo ya Pasaka, Dominika hiyo ya ufufuko, ndiyo pia tunaanza kuhesabu zile siku 50 za Pasaka kama tunavyofundishwa na Papa Paulo wa Sita katika barua yake juu ya kanuni kuu juu ya mwaka wa kalenda na liturujia ya mwaka 1969 kuanzia namba 22 mpaka 26 hivi. Namba 22, Baba Mtakatifu anaandika katika kanuni kuu juu ya mwaka wa kalenda na liturujia hivi: siku 50 za kuendelea kuadhimisha na kuishi Pasaka huanzia Dominika ya Ufufuko hadi Dominika ya Pentekoste. Siku hizo zinaadhimishwa kwa furaha na shangwe kuu kama sikukuu moja, kwa kweli kama Dominika kubwa moja. Katika siku hizo Aleluya huimbwa kwa namna ya pekee, kwa maana ya kwamba katika kipindi chote cha Pasaka kwamba Aleluya mahali popote ambapo tunapoikuta katika labda sentesi katika sala za kiliturujia, mwishoni unakuta inaongezwa aleluya. Maana yake kuendelea kutusisitiza, kwa sababu aleluya maana yake Mungu mkombozi, Mungu mkuu. Kwa hiyo tunaendelea kumsifu Mungu kwa ushindi huu ambao ametujalia katika kushinda dhambi na mauti, na hivyo kutupatia tumaini la ufufuko. Kwa hiyo aleluya inasemwa wakati wote pale inapoonekana katika matini au sala hizo za kiliturujia. Na namba 23 sasa katika barua hii inaeleza namna ya kuzitaja hizi Dominika za Pasaka, kwamba Dominika zilizopo katika kipindi hiki cha mwaka huchukuliwa kuwa Dominika za Pasaka, na kwa sababu ni Dominika zinazofuatia Dominika ya Pasaka yenyewe. Kwa hiyo ni mwendelezo wa Dominika hiyo kuu ambayo tulioazimisha, Dominika ya Pasaka, Dominika ya Ufufuko, na zinahesabiwa kama Dominika ya pili, manake ile ya ufufuko ya siku yenyewe ndio ilikuwa ni ya kwanza. Kwa hiyo inayofuata ni Dominika ya pili ambayo tunajua inaitwa pia Dominika ya huruma ya Mungu. Na huruma ya Mungu kwa sababu siku hiyo ndio tunakuwa Jumamosi yake tumemaliza kusali novena ya huruma ya Mungu ambayo tumeanza tangu Ijumaa Kuu. Kwa hiyo ukihesabu tangu Ijumaa Kuu mpaka Jumamosi inayokuja kesho kutwa, maana yake tutakuwa tumetimiza siku 9 za novena ya huruma ya Mungu, na hivyo inafungwa na hiyo Jumapili ya pili ambapo inaitwa Jumapili ya huruma ya Mungu, kadiri ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipenda basi kuita Dominika hiyo ni Dominika ya huruma ya Mungu, ili basi kupata ule utimilifu na ukamilifu wa ile novena ambayo tulikuwa tumeianza tangu Ijumaa Kuu. Baadaye inafuata Dominika ya tatu ya Pasaka, nafuata Dominika ya nne ya Pasaka, nafuata Dominika ya tano ya Pasaka, nafuata Dominika ya sita ya Pasaka na Dominika ya saba ya Pasaka. Kwa hiyo kipindi hiki kitakatifu cha siku 50 kinafungwa siku ya Dominika ya Pentekoste ambapo zinakuwa zimetimia siku 50. Na hivyo sasa tunakuwa tunamaliza sasa kipindi cha Pasaka na baadaye kuingia kipindi cha kawaida sehemu ya pili kinachotambuliwa na mavazi au rangi ya kijani. Kwa hiyo utaona katika kanisa tunaita Dominika, hatuiti Jumapili, kwa sababu Jumapili sio neno la Kikristo, sio neno la Kikristo. Dominika ndiyo neno lenyewe la Kikristo, kwa sababu Dominika ni neno la Kilatini, maana yake ni siku ya Bwana, Dominica. Dominica, Domini ni Bwana. Ni kama vile tungeweza tu kusema kwamba Dies Domini, siku ya Bwana, Dies Domini. Kwa hiyo Dominika ni siku ya Bwana, Dominika ndio hiyo siku ya kumega mkate, Dominika ndio hiyo siku ya kwanza ya juma, Dominika ndio hiyo Bwana alifufuka, Dominika ndio hiyo pia inaitwa siku ya nane. Kwa hiyo sisi Wakristo kwetu tunaita sio Jumapili. Kwa hiyo ndio maana utaona matini zote za kiliturujia zinapotaja siku ya Bwana hazitaji Jumapili, zinataja Dominika, siku ya Bwana. Kwa hiyo kwetu ni siku ya Bwana, sio Sunday. Sunday hiyo sio yetu, hiyo imetoka huko kwa wapagani huko. Kwa hiyo Tunakuwa tumemaliza namna hiyo ya kutaja hizo siku 50 za Pasaka, ambazo siku hizi kwa kweli zinatusaidia sasa kuendelea kuishi hiki kipindi kizima, kuendelea kuishi Pasaka. Kwa kweli zinatukumbusha, zinatufundisha na kutuelekeza namna ambavyo tunapaswa kuweka katika matendo Pasaka ambayo tumeazimisha kuanzia misa ile ya jioni ya utangulizi ya zile siku tatu kuu za Pasaka, ile siku ya Alhamisi Kuu, misa ya jioni. Na hivyo ni mwendelezo sasa wa kuendelea kukumbushwa, kuendelea kufundishwa na kuweka katika matendo kwamba sisi tunaendelea na maisha ya Kipasaka. Pasaka katika utimilifu wake kweli inaazimishwa hizo siku tatu kuu, na utimilifu wake upo katika Dominika hiyo ya ufufuko, lakini tunaendelea sasa kuishi katika maisha yetu ya kila siku kwa namna pekee katika kipindi hiki cha Pasaka mpaka hiyo siku ya Pentekoste. Namba 24, Baba Mtakatifu Paulo katika barua hii juu ya kanuni kuu ya mwaka na kalenda liturujia anatuambia hivi: siku 8 za kwanza za kipindi cha Pasaka ni oktava ya Pasaka na zinaazimishwa kama sherehe za Bwana. Tupo sasa, tangu tumeingia katika Pasaka, tupo katika oktava ya Pasaka, kwamba ndani ya kipindi cha Pasaka tuna siku 8 kuanzia Jumapili hiyo, kwa hesabu Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na siku inayofuata Dominika. Kwa hiyo ile Jumamosi zinakuwa zimefika siku 8, siku 8, ile Jumapili yake zinakuwa zimefika siku 8. Na ndio maana hata somo la siku hiyo ambalo litakuwa ni ile Injili ya Yohane ile sura 20 inayozungumzia Yesu alipotokea mara ya kwanza. Tomaso hakuwepo ile siku ya kwanza, lakini alipokuja kutokea siku 8 baadaye, manake Dominika nyingine baadaye, Tomaso alikuwepo. Kwa hiyo siku 8 baadaye. Kwa hiyo sasa kuanzia hiyo Dominika ya Pasaka mpaka Dominika ya pili ya Pasaka, ukihesabu hizo siku unapata siku 8. Sasa hizi siku 8 ni za msingi sana, zinatengeneza tukio moja hilo hilo la Pasaka na kuliishi kwa namna ya pekee. Kuliishi kwa namna pekee ni tukio moja, ni mzunguko mmoja, kwa sababu ukiangalia umbo namba 8 kikawaida haina mwanzo. Uwezo ukasema kwamba 8 inaanzia hapa, kwamba nimechora kuanzia hapa, yani ilivyo tu yenyewe katika mzunguko wake, hauwezi ukapata inaanzia wapi na inaishia wapi. Lakini namba 7 unajua ina alama hiyo 1 7 1, umeona? Kwa hiyo unaona ina mahali inapoanzia, lakini namba 8 haina. Kwa hiyo hii siku ya Dominika pia inaeleza umilele, inaeleza umilele kwamba tunaazimisha umilele, na tukumbuke kwamba ufufuko ni maisha ya umilele. Ndipo baada ya sisi wote kufariki au wengine Bwana wetu atakapokuja tutakuta wako wazima, basi ndio maana atakuja kwa hukumu wazima na wafu, kwamba kuna wengine watakuwa wameshakufa, wengine tutakuwa bado tunaendelea kuishi, na ndipo hapo basi hukumu itakapotolewa. Kwa hiyo inadhihirisha ile kwamba ni Pasaka ni maisha ya umilele. Lakini sifa nyingine ya Oktava ni kwamba inatusaidia sasa sisi kuelewa kwamba tukio hili bado ni sherehe, na ndio maana tunapoliadhimisha kuna utukufu. Kiangalia tangu Jumatatu tulipoanza kuadhimisha, tulipoendelea Jumatatu, manake katika adhimisho hilo la Oktava Jumatatu, Oktava Jumanne, kwa kweli siku hizo zote 8 zina utukufu, ukianzia Jumatatu mpaka Jumamosi, isipokuwa na Sadiki. Kwa hiyo kwa kweli ni misa yenye hadhi ya sherehe, hadhi ya sikukuu, na ndio maana tunapaswa kuimba, kushangilia matini zile zinazomwelekeza padri kuimba aimbe, kuonyesha kwamba kweli bado tupo katika nguvu hii na utukufu huu wa msalaba ambao unaodhihirika katika ufufuko. Kumbe isisaliwe tu kama tu wakati mwingine ingawa ni siku za kazi, wengine labda wameshaanza shughuli na nini, basi inakuwa kama vile tu siku za kawaida tu zile ambazo tumezoea. Hapana, hii ni sikukuu, kwa hiyo inasaliwa katika mfumo huo wa kisikukuu. Na baada ya hapo namba 25, Baba Mtakatifu Paulo wa Sita au Mtakatifu Paulo wa Sita anaelezea zile siku 40 baada ya Pasaka, ambapo inakuwa ni siku ya kupaa mbinguni kwa Bwana huadhimishwa.
Anasema isipokuwa tu pale ambapo haiadhimishwi. Tukumbuke kwamba hii siku 40 inadondokea siku ile ya Alhamisi kuelekea Dominika ya saba ya Dominika ya saba ya Pasaka. Kwa hiyo katika kuelekea Dominika hiyo ya saba ya Pasaka ni Alhamisi. Kwa hiyo inakuwa ni siku ya amri. Lakini anasema isipokuwa tu pale ambapo haiadhimishwi kama sikukuu iliyoamriwa, basi inapelekwa mbele na kuadhimishwa siku ya Dominika ya saba ya Pasaka. Kwamba kama ikatokea katika mazingira fulani fulani ambapo wakati mwingine yanatulazimisha kwamba tuipeleke hiyo sherehe ya kupaa Bwana Jumapili, Dominika, siku ya Dominika. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, basi ndio maana sasa inaenda katika Dominika ya saba. Kwa hiyo inakuwa ni sherehe ya kupaa Bwana katika Dominika ya saba ya Pasaka. Kwa hiyo pale penye wale wanaoishi katika taasisi mara nyingi inashauriwa, kwa sababu hizi sherehe zinatakiwa zifanyike katika siku husika ambapo inapo dondokea, isipokuwa kuna sababu zingine za msingi na za lazima. Lakini basi kama hakuna sababu zingine, iazimishwe siku hiyo husika. Lakini kama haiwezekani, basi inapelekwa mbele. Ndio maana mara nyingi katika maparokia tunasali siku hiyo ya Dominika ya saba ya Pasaka. Na namba 26, zile siku za juma kuanzia sikukuu ya kupaa mbinguni hadi na ikiwemo Jumamosi kabla Pentekoste huandaa waamini kwa ajili ya ujio wa Roho Mtakatifu msaidizi. Utakumbuka kwamba mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwamba baada ya kupaa Bwana ile siku ya Alhamisi, basi mitume, tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura hii ya kwanza aya ya 12, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 12 hadi aya ya 14, naambiwa hivi: baada ya Yesu, ni maelezo baada ya Yesu kuwa amepaa mbinguni, kwamba kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani. Walipokuwa wakikaa, Petro na Yohane na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Matayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Kwa hiyo ndivyo ambavyo kitabu cha Matendo ya Mitume kinatueleza na kutukumbusha juu ya lile lililotokea, kwamba baada ya Yesu kuwa amepaa mbinguni, mitume hawakutawanyika, kwa sababu tayari mkumbuke alishawaambia katika ile Injili ya Luka sura ya 24 aya 49 kwamba na 50 mbaki humu mjini, msiondoke mpaka ile nguvu kutoka juu itakapokuwa imewajiria. Na baada ya hapo sasa ndipo mtaweza sasa kutoka na kuanza kuhubiri. Na ndio maana aliwaambia mtakuwa mashahidi wangu mkianzia Yerusalemu, Samaria, Yudea na miisho ya dunia. Kwa hiyo kumbe walibaki hiyo kuanzia, manake walivyorudi ile sasa Alhamisi, manake unahesabu Ijumaa, Jumamosi, hiyo Dominika ambayo nakuwa Dominika ya saba, alafu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi zinakuwa zimekamilika siku 9. Ndio maana sasa baada ya kupaa mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo, huwa tunaanza kusali novena kwa Roho Mtakatifu, tukijiandaa kama walivyofanya mitume kusali wakisubiri ahadi hiyo ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kumleta huyo, kummimina huyo Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwakumbusha na kuwasukuma na kuanza namna nyingine ya uwepo wa Yesu katika utume wa kuendelea kuwakomboa wanadamu. Kwa hiyo hivi ndivyo kipindi cha Pasaka kinakuwa basi kimeendelea na kinaishia siku hiyo ya Pentekoste. Sasa sehemu ya pili ambayo ningependa tuione baada ya mapumziko mafupi ni masomo katika kipindi cha Pasaka.
Na mpendwa msikilizaji, ninatumaini umeweza kufahamu mengi kuhusu kipindi cha Pasaka. Kwa sasa tunapata mapumziko mafupi, tutarejea. Endelea kutuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Tuwasikilize kwa Mtakatifu Kizito Makuburi anakuambia Simba wa Yuda.
Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunaendelea na sehemu ya pili baada ya kuona mtiririko huo mzima wa kipindi cha Pasaka. Sehemu ya pili tunaangalia au tunaangazia juu ya masomo katika kipindi cha Pasaka. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni vizuri ujue kwamba tukiwa katika kipindi hiki au mada tunayoizungumzia juu ya kipindi cha Pasaka, kwamba mada nzima au kipindi hiki katika redio tunapokitoa, mada yetu ni mwaka wa kiliturujia. Na kama mnavyofuatilia au mlivyofuatilia tangu mwanzo tulipoanza, tulianza na kipindi cha Majilio. Sasa kipindi cha Majilio ndiyo kinachofungua mwaka wa kiliturujia katika mzunguko mzima wa kiliturujia. Na Majilio inalenga kueleza hali tatu au tabia tatu. Tabia mbili kuu na tabia moja ambayo haionekani moja kwa moja, kwamba ni kuandaa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao wale kipindi kile Waisraeli walipokuwa wanatangaziwa, wanahubiriwa na manabii juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, juu ya ujio wa Masiha. Kwa hiyo kumbe maana yake kipindi cha Majilio kilieleza, alitangazwa kwamba atakuja, akawa amekuja, alafu atakuja. Kwa hiyo wale kipindi kile wao walikuwa wanasubiri atakuja mpaka akaja kipindi chao. Baadaye ameishi kama amezaliwa, amekuwa, ametimiza wajibu wake, na baadaye sasa tumeingia hicho kipindi cha kuzaliwa Noeli, baadaye kipindi cha kawaida, baadaye kipindi cha Kwaresima, baadaye Pasaka. Sasa ukiangalia mtiririko wa masomo ni kwamba kuna utofauti kati ya masomo katika kipindi cha Majilio, kipindi cha Noeli, kipindi cha kawaida na kipindi cha Kwaresima. Sasa kipindi cha Pasaka unaona mtiririko mzima, kwa kweli utaona kipindi chote hatugusi somo la Agano la Kale. Masomo ya Agano la Kale hatuyatangazi ndani ya adhimisho la kiliturujia, hasa la misa. Hatugusi kabisa. Hata ukiangalia katika masomo ya sala ya kiliturujia au masifu, huwezi ukakuta somo la Agano la Kale.
Unakuta tu masomo ya Agano Jipya na somo linalotawala au kitabu kinachotawala ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa kwa nini, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni vizuri tukafahamu kwamba tukiangalia juu ya mpangilio wa masomo kuna utofauti huo, kwamba katika kipindi cha Pasaka hatutangazi masomo ya Agano la Kale. Tukumbuke kwamba masomo ya Agano la Kale ni masomo ya ahadi. Mungu anatoa ahadi ya mkombozi, ahadi ya mkombozi ambayo alisema tangu siku ile mwanadamu alipoingia katika dhambi kwa ushawishi wa mwovu Shetani, alipomshawishi mwanadamu akala tunda ambalo la mti katika eneo mti ambao alikuwa amekatazwa. Sasa Mungu anaweka ile ahadi katika ile sura ya 3 aya 15 kitabu cha Mwanzo, anapomwambia nyoka, nitaweka uadui kati yako na mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utamuuma kisigino. Maana yake baada ya hapo chochote kinachozungumzwa kinazungumzwa juu ya huyu. Chochote kinachoelezwa kinaelezwa juu ya Masia anayekuja. Mtu yoyote anayechaguliwa, nafsi yoyote inayochaguliwa katika kipindi hicho cha Agano la Kale, kwa kweli ni nafsi ambayo kwa undani wake ni kiwakilishi cha yule ajaye. Unaona, chochote kinachotendeka ni kiwakilishi cha yule ajaye. Na ndio maana unaona masomo yanakuwa ni Agano la Kale, Agano Jipya, Agano la Kale, Agano Jipya, kuonyesha kwamba kinachosemwa hiki kinatimika katika Agano Jipya, kinachosemwa katika Agano la Kale kinatimika katika Agano Jipya. Sasa tunapoingia kipindi cha Pasaka, kwa kweli kuna tofauti, na tofauti yenyewe ni ipi? Ni kwamba somo la kwanza unaona kabisa linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na kumbuka kwamba kipindi cha Pasaka ndiyo utimilifu wa yale yote ambayo yalisemwa. Kama tuliambiwa uzao wa mwanamke aliambiwa nyoka, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Sasa uzao wa mwanamke huu ulioponda kichwa ni Yesu mwenyewe, na mwanamke aliyemzaa huyu Yesu ni Bikira Maria, na maana yake uzao ni Yesu, na wale wote ambao tutakaomwamini na wale wote ambao tumekombolewa na Yesu na tunaoendelea kumwamini Yesu, sisi ndio uzao wa huyo mwanamke tukitanguliwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni utimilifu wa kile ambacho tayari kilichosemwa. Sasa huyu ndiye aliyeponda kichwa cha mwovu Shetani. Kwa hiyo kipindi cha Pasaka maana yake ni utimilifu, na hivyo hauwezi ukawa unazungumzia ahadi wakati tayari ahadi imeshatimilika. Kama ilikuwa ni tumaini, hauwezi kuwa unazungumzia tumaini wakati kile ulichokuwa unakitumaini tayari umeshafanyaje? Umeshakipata. Kama ulikuwa umeenda stendi kumsubiri mtu, maana yake ndio mfano wa tumaini, ni mfano wa kungoja. Umefika pale stendi, umekaa muda wa saa moja, unamsubiri mgeni wako anayekuja. Anapofika umefurahi, umemwona, umempokea, baadaye unamchukua, unampeleka sasa kama ni nyumbani. Maana yake tayari lile ulilokuwa unalisubiri, ulilokuwa unalingoja limetimilika. Maana yake haupaswi tena kubaki stendi, unasubiri mtu, unasubiri mtu kwa sababu ipi sasa? Kwa hiyo ndio maana sasa kwamba kipindi cha Pasaka hatutangazi masomo ya Agano la Kale, tunatangaza masomo ya Agano Jipya, hasa kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa kwa nini kitabu cha Matendo ya Mitume katika somo la kwanza, hasa katika Dominika, kitabu cha Matendo ya Mitume? Kwa sababu kubwa moja. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tutakuta kwamba ndiyo nguvu ya ufufuko pamoja na mmimino wa Roho Mtakatifu kwa hawa mitume na wale wengine waliokuja kuamini, ndivyo inavyodhihirishwa. Kwa hiyo hawa wanaonyesha kabisa yale maisha ya ufufuko na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya huyu aliyemwamini Kristo, ndani ya huyu ambaye amempokea Roho Mtakatifu. Na ndio maana sasa ningependa tusome kwanza Injili ya Luka sura ya 24 aya 25 mpaka 27 na aya 44 mpaka 48, ili tuone kwamba tunachokisema kwamba Yesu mwenyewe anasema namna alivyotabiriwa na utimilifu wake ndiyo yeye, na yeye ndiye Pasaka. Kwa ukisoma katika Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 25 Tukumbuke kwamba sura 24 inazungumzia juu ya ufufuko mpaka aya ya kwanza mpaka aya ya 12. Aya ya 13 inawazungumzia wale wanafunzi wawili waliokuwa wanaelekea Emmaus baada ya kuwa sasa kuona Yesu amekamatwa, amezikwa, kwa hiyo wameshakata tamaa na namna ambavyo walikuwa wametumaini, kumbe wanafanyaje sasa? Wanaanza kurudi kuendelea na maisha mengine, wanaona tu mheshimiwa aliwadanganya tu, aliwapotezea muda. Sasa baadaye imefika siku ya Dominika kwamba Bwana amefufuka, taarifa zikawa zinasambaa kama ilivyo kawaida. Tukio fulani la ajabu likitokea, basi mtaani huko linakuwa basi ndio limezagaa, ndio inakuwa habari ya mjini. Sasa wakiwa wanafikiri hivyo, wanazungumza hivyo, basi Yesu sasa anaunganika nao wenyewe bila kujua ni Yesu. Sasa wakiwa wanatembea, Yesu wanazungumza, Yesu anawauliza kuanzia hiyo aya sasa ya 15, mnazungumza nini njiani? Mkiwa mnatembea. Sasa wakageuka kwa mshangao, yani wanashangaa, yani habari hii ilivyoenea mjini. Kama ilivyo wakati mwingine kuna habari labda inaonekana yani imeenea sana, mtu akikuwa anaweza akaja na kwambia I say hivi na hivi na hivi, unamshangaa tu, vipi? Unamwambia unazungumzia nini? Anakuambia ah, we hujui hii habari, mbona imezagaa sana. Lakini sasa kumbe ulikuwa ufahamu, lakini basi Yesu alikuwa anajua. Sasa kwa sababu ndio muhusika aliyekuwa anamzungumza. Sasa katika mazingira kama hayo, nini kinatokea? Kwamba anawauliza mnazungumza nini mkiwa njiani? Wanamshangaa, habari kama hii wewe hujui? Anawaambia ni nini? Ndio wanasema si habari za Yesu wa Nazareti. Ndio anaanza kueleza jinsi walivyomwamini, walivyomtegemea kwamba ndiye atakayekomboa taifa la Israeli, lakini amekamatwa na wazee wa baraza na makuhani, amepigwa, amekufa. Lakini kwamba kinachotushangaza kuna wanawake kadha wa kadha ametuambia wameenda kaburini na kumkuta, na leo ni siku ya tatu. Sasa basi Yesu akawasikiliza, akawa anawahurumia kweli, anasema yani kwa kweli ni kazi ipo. Sasa baadaye ndio akawaambia sasa ukienda hii aya 25 sura 24 hiyo, akawaambia, anawajibu sasa, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso hayo na kuingia katika ufufuko wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa maana akawaeleza kuanzia maana yake kuanzia kitabu cha Mwanzo tunapozungumza hapo kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki ambacho ndio kitabu cha mwisho cha Agano la Kale, kwamba akawaeleza yote yaliyomhusu yeye. Naona ndio maana akianzia Musa na manabii. Sasa katika mtiririko huo akawafunulia maandiko waelewe hayo yote yaliyosemwa juu ya huyu Masia anayekuja au aliyetazamiwa, kwamba anayekuja sio Masia tu anayekuja tu kuishi hapa duniani, anayekuja tu kutalii, anayekuja tu kupambana tu na watu wa kidunia, hawa viongozi wa kidunia. Hapana, ni Masia ambaye anayekuja kupambana na uovu, kwamba ukishapambana na uovu, maana yake tayari unaiweka dunia katika msingi ule ambao Mungu aliumba, unaiweka katika, unamweka mwanadamu katika msingi na lengo lile lile ambalo Mungu alimuumba. Kwa hilo ndio lengo ambalo huyu Masia alikuja, lakini ili amkomboe mwanadamu ilimpasa kuteseka, ilimpasa kufa na siku ya tatu kufufuka. Sasa ndio akawaeleza na akawathibitishia hayo. Sasa ukienda tena baada ya kuwa wamepata sasa mwanga kwa sababu baada ya kuwa wamefika katika kile kijiji, Yesu akafanya kama anapitiliza, basi wakamwambia kaa nasi Bwana. Akaingia ndani. Walipofika mle wakampatia mkate, akachukua mkate akaubariki, akaumega. Kwanzia ile aya 29 sura hii ya 24 Injili ya Luka. Basi alivyoumega akawapa, baadaye yeye akapotea. Manake alibaki katika maumbo ya mkate na divai au ya mkate ambao alikuwa amewapatia. Alafu pia basi kama Mungu hafungwi tu katika uwepo tu wa pale kwenye mkate, lakini basi alikuwa ameenda zake mbinguni. Sasa katika mtiririko kama huo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanafunzi wale wakakumbuka ni Yesu, ni Bwana, na ndio maana wakapata hata nguvu tena ya kurudi. Kumbuka walimwambia kaa nasi Bwana, maana kuna kuchwa, ni hatari. Lakini ile nguvu ya Yesu, ile nguvu ya Ekaristi ikawasukuma wakarudi kule Yerusalemu, wakawaambia jamani, Mioyo yetu tulipokuwa tunazungumza naye ilikuwa inachomwa, na tumemtambua kwa kumega nini? Mkate. Baada ya muda wakiwa wanatoa hiyo taarifa, akawatokea tena. Ndio hii aya 44 mpaka 48. Naambiwa hivi, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Kwa hiyo unaona maana yake sasa utimilifu wa yote ambayo yaliyozungumzwa katika Agano la Kale, kuanzia vitabu vya Torati, vitabu vya historia, vitabu vya hekima na vitabu vya manabii, maana yake vilizungumzia huyu Yesu. Sasa amekuja Yesu tayari ameishi pamoja nasi, ameteswa, amekufa, amefufuka, ametukomboa. Sasa Agano la kipindi cha Pasaka hatuzungumzii tena ahadi, tunazungumzia sasa nini? Ushindi na namna ya kuendelea kuishi huu ushindi. Basi baada ya kumaliza kueleza kwamba Yesu mwenyewe anashuhudia kwamba Agano la Kale ndio ambalo lilikuwa linamzungumzia yeye na yeye ndiyo utimilifu, na hivyo sasa Agano Jipya ni utimilifu wa kile ambacho kilisemwa katika Agano la Kale. Hivyo Agano Jipya limo ndani ya Agano la Kale, lakini limefichika ndani ya Agano la Kale, lakini Agano la Kale linajifunua sasa kwa namna ya pekee katika Agano Jipya, kwa maana kwamba kile kilichosemwa sasa kipindi kile kinajidhihirisha sasa kwa huyu Kristo Bwana wetu. Sasa somo kama nilivyosema, katika kipindi chote cha Pasaka taona kabisa kwamba somo la kwanza siku za Dominika natoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na sababu kubwa kama nilivyosema ni moja. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona jumuiya ya Kikristo kama tunda la Pasaka ya Bwana. Kwamba jumuiya ya Kikristo unaona maisha yake. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume hasa kuanzia ile sura ya pili aya ya 42, kwa sababu unaposoma sura ya kwanza basi ni maandalizi hayo, wakiwa wanasali wanasubiri ujio wa Roho Mtakatifu. Sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 12 hadi ya 11 hadi ya 13 ni ujio wa Roho Mtakatifu, na kuanzia aya ya 14 sasa ni hotuba ya Petro. Katika hiyo sura pili, hotuba ya Petro. Petro sasa anaanza kueleza ile tukio, kwa sababu watu walistajabia, wakadhani labda hawa watu wanaozungumza kwa lugha mbalimbali, alafu kila mmoja anaelewa kwa lugha yake mwenyewe aliyozaliwa nayo, labda wamelewa. Petro anasema hapana, ni saa 3 tu ya asubuhi. Watakuwaje wamelewa sasa watu asubuhi tu, sio kawaida. Sasa ukikuta kweli mtu umelewa asubuhi kidogo tunakushangaa kwa kweli, sio kawaida. Tukikuta umelewa jioni tunakuelewa kwamba ulikuwa umefanya kazi, basi umepumzika, basi umeamua kupata moja mbili, so, lakini asubuhi kidogo basi tunaona huyu mtu ana matatizo huyu. Hata kama ungekuwa ni tajiri kiasi gani, hauna kazi yoyote, lakini asubuhi sio utaratibu. Kwa hiyo Petro anawaambia hapana, ni asubuhi tu saa 3 hii. Basi ndo akaanza kuwaelezea sasa historia nzima ya wokovu, akianzia kunukuu Agano la Kale kupitia Zaburi ya 89 juu ya Daudi. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unaona kabisa kwamba hawa watu baada ya kuwa wamehubiriwa sasa na Petro, tunaambiwa ile aya ya 37 sura hiyo ya pili wakawa wameguswa. Kienda katika sura ya pili aya 37 sasa mpaka 41 kwamba walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao. Sasa walipochomwa mioyo yao wakamuuliza Petro na mitume wengine, tufanyeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kwa jina la Kristo mkaokolewe na kizazi hiki, ili mje muupate uzima wa nini? Wa milele. Ndipo tunaambiwa wakabatizwa katika hiyo aya ya 41 Hiyo sura ya pili walibatizwa watu 3,000 siku hiyo walioongoka. Unaona, waliomwongokea Kristo wakawa wameokoka, wameokolewa na adhabu ya milele. Sasa kuanzia sura ya pili aya 42 ndio tunaanza kuyaona sasa matunda ya ufufuko na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa matunda ya Roho Mtakatifu katika hii sura ya pili kitabu cha Matendo ya Mitume aya 42 mpaka 47 yanadhihirika moja katika utii kwa mitume. Hiyo ni moja, kwa sababu tunaambiwa ukisoma hii sura ya 42 kitabu sura ya pili aya 42 inaweka wazi namna mitume hawa Wakristo wa mwanzo walivyoishi. Tunaambiwa jumuiya ya kwanza ya Wakristo kwamba aya 42 sura pili mpaka 47 wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kwa hiyo hapa cha kwanza walifata maelekezo ya mitume, ule utii, unyenyekevu. Mkristo aliyefufuka, Mkristo ambaye amefufuka kwa njia ya kubatizwa lazima awe mtiifu, awe mnyenyekevu, afate miongozo ya mitume. Na sasa ni kanisa kupitia maaskofu au kupitia baraza la maaskofu au kanisa mahalia na wale wote waandamizi wa maaskofu. Kinyume chake huyu mtu hatuwezi tukasema kweli kama amefufuka na anaelewa nini maana ya kubatizwa ili afufuke katika Kristo. Na tunaambiwa aya 43, kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja. Kwa hiyo unaona hilo neno, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Kwa hiyo unaona nguvu ya ufufuko na matunda ya ufufuko na nguvu ya Roho Mtakatifu vinawafanya watu wakae pamoja. Si lazima waishi katika chumba kimoja au nyumba moja, lakini ile hali ya kushirikiana kwamba vitu vyote vilikuwa shirika. Na aya ya 45 wanasema wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Manake waliona yale maisha ya kijumuiya kwamba hii jumuiya mpya ya Kikristo ambayo sasa inaanza kutengenezwa, na wanaishi maisha hayo kwa nguvu hiyo ya ufufuko na nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu ambaye amewashukia siku ile ya Pentekoste kupitia mitume. Sasa hii nguvu inadhihirika, watu wanawaona namna wanavyoishi ni tofauti na hawa watu wengine ambao hawajaongoka, hawajaokolewa, hawajabatizwa. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, hawa watu wanaonyesha ule utofauti wa maisha, ushirikiano wa hali ya juu, hakuna aliyepungukiwa na kitu. Kama mtu alikuwa ana haja, basi walimsaidia bila shida. Na aya ya 46 inasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu. Naona ndani ya hekalu maana yake walisali kila siku. Ndio maana sisi tunaendeleza tendo hili la ufufuko la Jumapili katika zile misa za siku, kusali azimisho la misa kila siku. Wakimega mkate nyumba kwa nyumba kwa kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Na hapa ndipo sasa inakuja ile maana ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kwetu sisi sasa, kwa sababu tunda la jumuiya ndogo ndogo za Kikristo msingi wake ni katika jumuiya hii ya kwanza ya Wakristo, namna walivyoishi. Na tukumbuke tupo katika miaka 50 ya jubilei ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, na lengo lake kwa kweli ni kuturudisha hapa, tukumbuke wapi tulipopoteza ule upendo wa kwanza, na hivyo turudi. Kumbe tunakumbushwa sasa kama jumuiya ndogo ndogo zina mchango gani, zinatusaidiaje kuwa na umoja wa kiimani, ule umoja wa kiuchumi, ule umoja wa kusaidia wahitaji. Je, jumuiya ndogo ndogo zinaonyesha ule mwamko uliokuwepo kama walivyokuwa Wakristo wa mwanzo? Au ni jumuiya tu ambazo basi zipo tu, tunakutana tu, lakini hazina msukumo wote wa kumsaidia Mkristo katika maisha ya imani. Kwa hiyo ni mwamko pia huo. Kwa hiyo na tunaambiwa kwamba nyumba kwa nyumba, ndio maana sasa tunaalika watu kusali kwamba jumuiya zinapokutana zinasali nyumba kwa nyumba. Wiki hii watasali familia hii, wiki inayofuata watasali familia hii, wiki inayofuata watasali familia hii, wiki inayofuata. Kwa hiyo mzunguko mzima, na hapo ndipo katika kufahamiana, katika kujuana, nani ana changamoto za kiimani, familia gani watoto wake wana changamoto za kiimani, au baba ana changamoto za kiimani, au mama, na namna gani tuweze kumsaidia huyu mwenzetu. Lakini sio swala la kupita tu kusali na kuacha tu msalaba pale na kuendelea, wakati tunaona changamoto, hatuoni jumuiya zinakuwa, hatuoni ile nguvu yoyote. Sasa Hilo sio lengo la jumuiya ndogo ndogo. Lengo la jumuiya ndogo ndogo ni kusaidiana kwanza katika imani, kuishi maongozi ya Mungu na kuendelea sasa kuonyana na kubebana pamoja ili kuelekea katika njia hii ya wokovu. Ukiona kuna mapungufu hayo na hatutimizi hivyo, ndio maana sasa miaka hii 50 ya jumuiya ndogo ndogo itusaidie kurudi hapa ambapo ndipo lengo la jumuiya ndogo ndogo limeanzia, ili sasa sisi tuweze kurudi katika ule msingi halisi. Na aya 47 inasema, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa hiyo unaona maana yake walikuwa wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Ndio maana Mkristo anapaswa kung'ara. Yesu anasema ninyi ni nuru, anasema ninyi ni chumvi. Na hivyo sasa sisi tunapaswa kuwa mfano wa Kristo katika maisha yetu, katika shughuli zetu tunazozifanya huko ambako tumeajiriwa au tumejiajiri, tunapokuwa masokoni, Mkristo tunapaswa kuwa mfano. Ndio maisha hayo ya ufufuko, na ndipo tutakapoweza kuwavuta watu ili waweze kuongoka na kuokolewa kwa njia ya ubatizo. Na kama ni Mkristo ambaye haishi vizuri, basi ataona aibu kwamba wenzangu mbona wanaishi vizuri afu mimi siishi vizuri. Sasa kinyume chake hatuwezi kudhihirisha matunda haya ya ufufuko. Ndio maana tukasisitiza kwamba kwa nini somo la Matendo ya Mitume ndio linalosoma katika Dominika kwa la kwanza, na la pili linakuwa la waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, kwa sababu ni waraka anaowaandikia wale waliobatizwa, wabatizwa wapya, wanaitwa neophyte, ili sasa waendelee kuimarika katika hiyo imani. Na hivyo basi mpaka hapo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nikushukuru sana kwa kutega sikio lako na kufuatilia mafundisho haya. Mungu aendelee kukubariki na kukukirimia, akuzidishie imani, akuangazie kwa mapendo yake na akujalie matumaini. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.